Pride.
Liga mtazamaji Global TV, mimi naitwa Kurumle Baba kutokea HQ ya Global TV kanda ya kaskazini, hapa kwenye jengo la Saidi Kondo, Kondo Hoteli, katikati kabisa mwa kitovu cha jiji la Arusha. Tuko na dada Tumaini Loburu, mshikaji wangu sana huyu, kitambo kile. Leo hii amefika hapo ofisini kwetu, lakini kama ambavyo unafahamu kwamba wanapokutana watu wawili watatu huwa hakikosekani kitu ambacho huwa ni sehemu ya kutoa elimu kwa watu wengine, na by professional yeye ni mwandishi wa habari, na kikubwa ambacho leo hii kimenikutanisha naye, pembezoni mwa sehemu ambapo tunafanyia kazi huwa kuna huduma ya watu wanachora tatuu na kufuta tatuu. Sasa yeye leo hii amekuja kufuta tatuu. Kabla ya kufuta, kuna mengi ambayo yameibuka kuhusiana na tatuu hiyo ambayo ataenda kutueleza yeye yalipelekea nini katika maisha yake na vitu kama hivyo. Tumaini, mambo vipi?
Poa kwa rumba za kwako.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Kikubwa ambacho nataka kwanza watu wakifahamu, tatuu kwako ina tafsiri gani, na hiyo tafsiri yake je, ndio ilipelekea wewe ukachora ama tafsiri ulikuja kuipata baada ya kuchora?
Wakati ninachora tattoo kwanza nilikuwa kwenye media industry. Kwa hiyo nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida. Sikufikiria kama ingekuwa ina matokeo ambayo ni negative au matokeo hasi kwa wakati huu niliopo sasa hivi. Nilikuwa tunaona it is about lifestyle hivyo. Lakini wakati nimekuwa nayo na kuwa muda unavyozidi kwenda inazidi kuleta tafsiri tofauti tofauti kila siku ya Mungu. Kwa sasa hivi mimi kwa binafsi yangu na tafsiri kwamba ni kitu ambacho ni meaningless, yani hakina maana kwa experience ambayo nimekuwa nayo na nimekaa nayo. Ni tattoo moja tu, lakini naona kadri umri unavyozidi kwenda gharama yake inazidi kuwa kubwa. Ndio maana nikaamua kufanya maamuzi ya kufuta. Na kufuta sio rahisi. Ukiachilia mbali na gharama, kuna maumivu pia ya hivyo. Sasa sijui kwa watu wengine ambao waliwahi kujaribu kufuta, ila mimi ni mara yangu ya kwanza na ni moja tu nimechora mkono huu hapa wa kushoto. Lakini singependa kumshauri mtu mwingine au kuona mtu mwingine anachora. Mpaka hapa nilipofikia ni haina maana.
Okay, ulichora mwaka gani na hadi sasa hivi ina miaka mingapi?
Kama sikosei nilichora 2013, 2014. Na maana kutoka hapo mpaka sasa hivi ni miaka mingi kidogo, miaka 10. Na nimechora wakati nilikuwa nafanya kazi kwenye media fulani, hivi singependa kuitaja. Maana itawapa ya time ya bure. Ni wakati huo nachora nilikuwa naona ni kitu cha kawaida kwa sababu watu walikuwa wamenizunguka pia walikuwa wamefanya sana hii, wamejichora chora. Kwa hiyo sikuona kama ni big deal. Lakini baada ya kutoka kwenye maisha ya media kuanza kuishi sasa maisha yangu kama binti, na of course nilikuwa na umri bado mdogo, sikuwa niko matured hivyo. Sasa kwenye kuja kuishi sasa maisha ya kukua mtu mzima, unaona kila mtu ana tafsiri yake tofauti hata na mimi. Ile nilichora tu kwamba ni furaha au ni kwenda na wakati huo hivyo. So imenigharimu sana mpaka nikafanya decision, na ni maamuzi magumu sana kuamua kufuta.
Kabla ya kufika huko kwenye kufuta, wakati umesema kwamba pale kwenye sehemu ulipokuwa unafanyia kazi watu wengi walikuwa wamechora, kwa hiyo huenda pia hiyo ilikusukuma wewe kuchora. Siku unasema naenda kufanya maamuzi ya kuchora tattoo, ulizingatia vitu gani? Yaani mtu anaenda kuchora au sehemu unaenda kuchora iwe ina nini, na utaenda kuchora tattoo inahusiana na nini?
Kwanza tukirudi nyuma kidogo, kulikuwa kuna na rafiki yangu mmoja anaitwa Zawadi. Huyo Zawadi alikuwa na rafiki yake mkaka ambaye anachora tattoo. Sasa Zawadi alikuwa amepata chale. Alikuwa ana chale ambazo zinaonekana.
Ukienda kwa mganga pakwe dawa, wanachanja hivi na wembe alafu wanaweka dawa kwa ndani.
Sasa Zawadi akawa anahitaji kuziziba zile chale. Akachora kopa kwenye zile chale, akaandika I love you mom. Sasa huyo kaka ambaye tulikuwa ni jirani naye ambaye anachora hizo tattoo, ameshajimaliza kujichora mwili mzima.
Yeye mwenyewe mchoraji.
Huyo mchoraji. Kwa hiyo sisi pale kwetu ikawa tu ni rahisi. Sasa akawa amenichora, lakini akanichora loko.
Tunatumia vifaa gani?
Yani ni sindano of course na wino. Sasa ukichora loko wakati uko na wenzako sasa wale walo upgrade za kwao unaona this is ni loko. Kwa hiyo unaenda sasa. Sasa nilivyotoka kuchora hiyo loko ya mara kwanza, maana kitu ukikionja si kinakuwa kina mwendelezo.
Sababu unasifiwa, inakupendeza hata kile kinafi kile.
Alafu sasa nilichagua sehemu ambapo pana rangi kwenye mwili wangu. Mi ni mweusi lakini ukiniangalia hapa hivi unaona ni mweupe. Kwa hiyo nilichagua sehemu ambapo pana rangi ambayo inaonekana. Kwa hiyo nikawa siku hiyo niko tu kazini, nina hela, siku nikataka sasa kwenda kuiadvance, sasa kwenda kuchora sehemu pa kisasa.
Kwa mashine.
Ehe, nikaenda kuchora sasa kwa mashine. Ehe. Na nilichora bei rahisi tu, 60,000. Lakini sasa angalia imeleta gharama kubwa sana, zaidi ya hiyo 60,000.
Na ulipoenda wao walikuchagulia mchoro ama wewe uliwaambia unataka uchore nini?
Nilivyofika pale nilionyeshwa kwanza ni kama ni diary hivi au album. Chagua picha ambayo unataka kuchora. Na mimi nilivutiwa na rose, ua rose. Kwa hiyo nilivyoona maua nikachagua tu rose, kwamba nikasema nichore rose. Lakini sikufikiria kwamba rose ina maana gani, nachora kwa nini. Yaani nilikopo tu kwenye hiyo trend sasa hiyo tu nataka kuchora tattoo.
Kwamba huwa likae hapa.
Huwa likae hapa na mimi nionekane
Kwa kisasa hivi.
kisasa. Alafu na ukizingatia nilikuwa kwenye media ni vitu tu vya kawaida.
Kwamba ukimhoji Nandy ana tattoo na wewe ujikute una tattoo.
Sasa nilivyochora hii tattoo, nakumbuka kwenye hiyo media hicho kipindi ambacho tunafanya kazi, watu wengi walijichora chora sana. Kwenye media hilo kuna mkaka anafanya kazi anaitwa Masai Mjanja wa Town. Na yeye alijichora kipindi hicho hicho, na nilikuwa naye kwenye hiyo sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi. Akawa ananiambia tena ukitaka kuongeza kuna jamaa yangu anachora bei rahisi sana, 20,000 tu unaongezewa. Sasa sijajua na yeye amefikia wapi, maana iko kikombe tulikunywa watu wengi sana.
Okay. Ni kwa sababu lengo la kufanya kipindi hichi kama ambavyo pia umesema kuwashauri watu wengine wasiingie kwenye tamaa hii ya kuchora hizi tattoo kwenye miili yao. Kwa kipindi ambacho wewe umeenda kuchora pale, material yaliyotumika kukuchora wewe pia ulielezwa, kwa sababu sisi ambao hatujachora kuna wakati huwa tukikutana na wachoraji ili watafute soko, wanakuambia kwamba kuna ambayo baada ya wiki mbili inafutika au mwaka inaondoka au ni nini. Wao walikuwa ni wakweli au kweli huwa zipo ambazo zinafutika na ambazo hazifutiki kama ya kwako?
Yaani kwa experience ambayo nilionayo mpaka sasa hivi, tattoo kama tattoo, naona kama ina version zake, yani kama unavyoangalia series. Kuna ambao wana wino wakikuchora kwa mara ya kwanza, labda huo wino unaweza ukakaa kwa mwaka mmoja. Kuna mwingine ambaye anakwambia mimi nina wino original, nikikuchora itakaa kwa muda fulani. Sasa mimi kwenye hilo swala nimeshindwa kuwa mtaalamu sana, kwa sababu kuna watu ambao pia nilishawaona wamechora, lakini kwa sasa hivi naona vile walivyochora imeenda ikififia. Yaani mtu mfano ananenepa pale alipochora inaenda ikifutika. Sasa tofauti na mimi ya kwangu sijui nahisi nilichora na original. Inazidi tu kukolea, yani haififii. Kwa hiyo kwenye hilo swali lako nadhani pia kuna aina tofauti tofauti za wino ambapo mtu anakuwa akichora, labda kuna kipindi fulani inaenda kififia, kuna hivyo inategemeana. Yeah.
Haya, tunakuja kwenye changamoto na mimi watu wengi sana walikuwa wanapasubiria hapa. Baada ya kuchora miaka inaenda, umegundua kuna hasara gani au kama kuna faida yoyote ya kuchora tattoo kwenye mwili wako?
Kwa upande wangu, kwa mimi mtoto wa kike tena Mkristo ambaye nimetoka kwenye kwa sababu nimetoka kwenye familia ambayo ina mastaa. Nimetoka kwenye familia ambayo ni ya malezi ya kawaida ya mtoto wa kike ambaye anategemewa. Yaani sikutoka kwenye ile kwamba nimetoka kwenye familia ya muziki kwamba mama akikuona umechora anaona tu ni sawa. Kwenye jamii iliyonizunguka kwanza nilikuja kugundua baadaye kwamba inanitafsiri sana tofauti. Huyu amechora tattoo ashaanza kuvuta bangi, huyu anavuta bangi. Au huyu amechora tattoo ni muuni, ni malaya, yani wanakutafsiri hivyo tofauti tofauti. Lakini binafsi siko hivyo.
Lakini tattoo ina tafsiri hiyo. Hata mtu mwingine, hata mwanaume anaweza akakuogopa tu, yani from nowhere, dada kachora tattoo ni master.
Yaani unasema kwamba kama ni muhuni, uhuni wake yaani sasa na wanawake wanaoweka bleach kwenye nywele, yaani wanawake wanaoweka bleach kwenye nywele kweli zinawapendeza, lakini wanaume wengi tafsiri yake kwenye kisaikolojia wanasema huyu kavuruga kila kitu kwenye mwili wake, sasa ameamua kuvuruga na nywele.
Tafsiri inakuwa nywele.
Kwa hiyo watu wanaogopa kama ambavyo hivyo unasema.
Wanaume wanaogopa. Mimi kwa baadhi ya wanaume ambao nimekutana nao kulingana na sehemu na experience na mazingira ambayo nimeishi, mwanaume akikuona umechora tattoo akwambii, na akikuambia ni kwamba mmezoeana kama mimi na wewe sasa akwambie. Lakini kiukweli wanaume wanaogopa wanawake waliochora tattoo, na imenitokea hata mimi binafsi. Huyu amechora tattoo, huyu ni master, huyu ni gangster, huyu ukimkorofisha atakufanya kitu chochote, lakini hata siko hivyo.
Walikuwa wanakuonaje na hiyo tattoo?
Kiukweli familia yangu haijanijaji sana. Changamoto kubwa imekuja tu kwenye hadhira au watu wengine wa nje, kwa sababu wale wamenilea. Familia yangu haikuwahi kunijudge kutokana na mimi kuchora tattoo, lakini jamii na watu ambao wananizunguka ndo walinijaji zaidi, kwa sababu ile ni familia yangu, inanijua, imenilea tangu mtoto, wazazi wangu wananifahamu, kaka zangu, dada zangu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinatafsiriwa na jamii ni tofauti na ambavyo mimi wananijua. Kwa hiyo hawa hawakuwa na judgment yoyote, ila tu zaidi sana walikuwa wakiniona, umechora tattoo hivyo, mshangao hivyo, lakini hawakuwahi kunizungumzia vibaya. Lakini sasa kwa jamii na hadhira iliyonizunguka ndo walikuwa wananitafsiri vibaya sana.
Na tattoo yako ilikuwa ni ya ua tu, haina changamoto yoyote. Kwa nini ilikuletea shida? Kwa sababu hebu ionyeshe kule waione. Umeona? Ilikuwa ni ua tu, halina shida yoyote. Kwa nini watu walikuwa wanatafsiri vibaya?
Ndo nakwambia hivi, mwanamke ukiwa unakuwa, ukiwa unaelekea kwanza kuwa mama, mfano kama mimi naelekea kuwa mama na nimekwambia nimeshatokea kwenye familia ambayo sio ya kistar, hakuna muziki wala nini. Hapa mwenyewe kichwani najiuliza, hivi mtoto wangu akiniuliza mama hiyo nini, na nasema ni nini? Yani aya, ukiachilia tu mbali hivyo, hata kwenye jamii mwanaume ambaye labda anataka kunioa nipeleke kwao, anaenda kumtambulisha mama yake mwanamke ambaye amechora tattoo, hiyo familia so ana muziki so nini. Yani ni kitu ambacho kina ukakasi sana.
Wewe hiyo ilikuathiri vipi? Maana huenda imekutokea, umeongea kwa hisia sana. Ilikuwaje?
Imenitokea kweli kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano na mtu, tena mahusiano ya muda mrefu sana. Nilikopo naye anahitaji kuoa kwa sababu wote tumeshakuwa wakubwa. Lakini swala likaja au swali likaja, na hiyo tattoo uliochora na kupeleka kwenye familia ya nani, kutokana na familia yake huko alipokulia. Mimi mamangu amenielewa kwa sababu si amenilea yeye, ananijua nilivyo. Lakini mama mtu mwingine ana tafsiri ya hadhira ambayo inachukuliwa huku nje na watu wengine ambao wanaona watu waliojichora tattoo. Sio, unanielewa? Tulikuwa tuna discuss muda mrefu na mimi nilikuwa namwahidi tu nitafuta nitafuta, kwa sababu mambo yalikuwa yanaenda yani yako smooth, nilikuwa sioni sababu ya kufuta. Lakini sasa pale ilipofika kwamba anahitaji kufanya decision na anataka kweli kuoa au kunioa, I say akaona I'm not the right person kunipeleka kwao na kwenda kunitambulisha, kwa sababu ametoka pia kwenye familia ambayo ni familia ambayo imeshika dini hivyo, afu ni familia ambayo ni ndogo, afu so mjini ni kijijini. Yani kwa hiyo kwa kweli alikuwa ana sababu zenye mashiko.
Na wewe kwa nini haukufuta ile ya kuoa?
Sasa mimi nilikuwa naona ni kitu ambacho yeye anakitaka, ambacho mimi kwa akili zangu saa hiyo sikuona kama ni jambo ambalo linaweza kuchukua uzito hivyo. Mimi labda niliona tu atazoea, itaenda itapita. Nikawa nachukulia tu poa. Lakini kumbe yeye amemaanisha kwamba ni kitu ambacho hakitaki na hakipendi, kweli ananijua. Lakini kwenye swala la tattoo Kwa upande wake yeye amelikubali, wazazi wake watakubali, ni kitu jibu ambalo lilikuja hapana. Na mimi sio kwamba nilikuwa sitaki kufuta, nilikuwa nataka kufuta, lakini nilikuwa nasema sasa nifute. Yaani sikuwa nachukulia uzito hivyo. Na mimi akili zangu zingine zilikuwa naniambia unaweza ukafuta isiwe, au unaweza ukafuta ikawa. Yaani sasa hivyo nilikuwa nakinzana na nilikuwa najua atachukulia tu hizi, labda ningejua ningeweza kuwa na ushawishi kwamba kumwambia nitavaa bana nguo ya mikono mirefu nikienda sitakuwa, lakini imekuwa ngumu sana kwenye hilo somo kumwingia. Yaani alitaka tu ifutwe ifutwe. Of course tuliachana. Mimi sijui kama atanirudia it's fine. Kama atanirudia ni sawa. Mimi unajua kwanza kitu kimoja, mwanamke hawezi kusema nimeachana. Hivi sijui kwa wanawake wengine, lakini mimi binafsi yangu siwezi kusema eti nimeachana. Mwanaume ndo anakuwaga ni muamuzi wa mwisho. Kwa sababu mimi naweza kasema nimeachana naye akaenda tena akanirudia. Kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa na goals naye za muda mrefu, sio kwamba eti ni mtu nina mahusiano naye mwaka unasema I can dump it, no. Ni mahusiano ya muda mrefu. Lakini siku moja aliniambia kitu ambacho kiliniumiza. Akaniambia ingekuwa ni wewe mamako anakusubiria umpelekee mke, unampelekea mke aliochora tattoo. Afu mimi sijatoka kwenye hiyo familia, wewe mamako angekuelewa kama ndo ungekuwa ndo mimi. Akaniambia hebu vaa viatu vyangu. Nikaona huyu mtu ameongea kitu ambacho ni cha kweli, kina uhalisia. Kama mimi ndo naletewa mwali ambaye amejichora tattoo sasa hivi kama mama wa kijana, kwa kweli hata mimi nisingempokea. Mimi sijui watu wengine huko, maana kuna watu wamechora tu tattoo. Hata juzi tumetoka kumuona Aisha amejichora na amesema amekutana na mume wake kwenye sehemu ambao walikuwa wanachora tattoo hivyo. Sijui kwa wengine, lakini mimi simpokei mwanamke aliochora tattoo.
Sasa wewe of course umetoa kama mfano, lakini wewe ni miongoni mwa mtu ambaye una experience kwamba wewe sio muhuni, sio msela, hauna tabia mbaya, lakini tu ulikuwa una tattoo.
Wahanga.
Hauwezi ukaitafsiri hivyo kwamba sio tatizo.
Ina tatizo. Si, mimi kwa paka hapa nilipofikia na experience nilionayo, tattoo ina tatizo. Kwanza nimejaribu sana kufuatilia kwenye mambo ya pia mambo ya rohoni. Yani hadi nimetaka kufuta, nimeenda extra mile kujifunza kuhusiana na hiki kitu. Mimi sio mlokole sana, lakini pia katika mambo ya katika ulimwengu wa roho wanasema kuna alama ambazo ukiwepo nazo tayari zina spirit ambazo zinaendesha maisha yako. Sasa kama unaweza ukamtafuta tena mtu mwingine ambaye ni mtu ambaye ni kiroho amekuwa zaidi, anaweza akakuelezea. Rose maana yake, rose wa rose lina maana. Maana yake ni kitu ambacho kinapendwa. Kila mtu ni kitu ambacho kinavutia kwenye macho ya watu wengi. Lakini pia katika kiroho ina spirit yake ambayo mfano kama mimi nikijichora cobra, kuna spirit ambayo itakuwa tu inaambatana na mimi. Yani kwa hiyo katika vitu ambavyo nimechukua tena muda wangu kujifunza, nimechora rose, lakini nilikuwa sijajua maana yake. Nimechukua tena muda kujifunza rose ina maana gani, inamaanisha nini, ina spirit gani. Hivyo ina spirit ambayo pia sio spirit nzuri kiroho.
Leo hii umekuja kuifuta hii tattoo. Gharama zikoje na ulichagua njia ipi ya kufuta hiyo tattoo?
Kuna kitu kitaalamu kinaitwa laser remover kama sijakosea. Inafutwa na mashine. Ambavyo umechora ndo vile vile inafutwa. Kwa hiyo ina maumivu balaa. Leo nimekuja kwenye session yangu ya pili. Kufuta ni gharama. Yaani ni gharama zaidi ya ile niliyochorea. Yaani inaweza ikaenda hata mara mbili au mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita. Ni gharama. Na bado kuna maumivu.
Shilingi
Ni hela.
inafika 300,000.
300,000 inafika na zaidi. Na hapo nilichora tu 60,000. Sasa imagine. Kama itatoka kweli, kwa sababu ndo niko session ya pili. Kama itatoka bado 300,000 sio hela, kwa sababu sitaki hata kuiona. Hata ingefika hata 500,000 sitaki kabisa kuiona. Yaani ni kitu ambacho kimeleta tafsiri nyingi sana ambazo hazina uhusiano kwenye maisha yangu.
Kwa mwisho kabisa wewe unaenda unafuta. Sasa ushauri wako kwa Mabinti wadogo wanaochora tattoo za majina ya wapenzi wao au chochote ambacho anakiona yeye kinafaa, ni nini kutokana na hii changamoto unayopitia wewe ya kufuta?
Yaani kwanza nikimuona sasa hivi mtu amechora tattoo, yaani so nasikia kulia kwa sababu ningetamani kwanza mtu kabla hajachora tattoo ajue anachora kwa nini. Yaani anachora ina maana gani? Yaani mfano kama mimi nachora rose hapa. Yaani unapanga kabisa mimi naenda kulipa pesa kwa ajili ya kuchora tattoo. Jambo la kwanza jua maana hiyo tattoo unachora. Usichore tu ua. Kama mimi nimechora tu ua lakini nimekuja kujua kwamba lina maana gani baadaye. Sawa. Jambo la pili, unachora kwa nini? Na unadhani kama ukichora ni kitu ambacho kitakupendeza maisha yako yote, hutakaa utake mabadiliko ya hicho kitu? Kwa sababu pia nimeona kuna watu wengi pia wamechora na imekuwa kama fashion. Nadhani watu wengi huwa wakishachora baadaye ndo wanakuja kujutia kwa nini nilichora. Kwa sababu ukishamaliza kuchora haina tena meaning. Meaning inakuwepo pale kabla hujataka, yani ndo unataka kuanza kuchora ndo inakuwa na maana kwamba nikiweka hapa rose yani nitatokea. Hiyo rose ikishakaa haina maana tena. Haina maana tena. Kwa sababu hata kama ukisema ni urembo, ni urembo ambao kwa kweli ni mgumu sana. Na naona watu wanajichora, mtu anajichora. Kwa hiyo mimi nikushauri kabla hujachora, tafakari kwa kina kwa nini unataka kuchora, maana hicho kitu unataka kuchora. Mfano unataka kuandika Korumba, huyo Korumba atakuwa sehemu ya maisha yako yote, haitakuja kuleta shida, hata tokea mtu mwingine hivyo. Na je, hayo maisha ulioishi ya kuyachora, kama umechora tattoo sasa hivi, ni kwamba utaishi kwenye hiyo trending miaka yako yote? Kama unataka kuwa star au unataka kuwa gangster, kama unataka kuwa hivyo, utakaa kwenye huo gangster. So mimi labda nilikuwepo gangster, sasa hivi nataka kuwa soft. Ukija kwenye hayo mabadiliko, utamudu hiyo change ambayo inatakiwa itokee hapo.
Okay, na tattoo haikuwahi kukunyima wewe kazi?
Haikuwahi kuninyima kwa sababu nilikuwa naificha. Yaani ikifikia swala la mimi kwenda kazini ni kuvaa sana mashati ya mikono mirefu.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya kazi haziruhusu kabisa mtu kuwa na tattoo. Kama mtu ana ndoto za kwenda jeshini, jeshi lolote, ukiwa umechora tattoo haupati nafasi hiyo ya kufanya kazi huko.
Nimesahau kukupa story moja. Kuna mchungaji alikataa kuniombea kwa sababu nina hii tattoo. Aliniambia siwezi kukuombea.
Nikamwambia nini? Ya kutafuta baraka mchumba na Bwana. Unaenda kuomba upepo wa kisulisuli ukupitie.
Akaniambia hivi mimi siwezi na ilikuwa very serious kabisa. Akaniambia mimi siwezi kukuombea kwa sababu ya hiyo tattoo umechora.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.